Ukisoma kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 23 mpaka 24, neno hili Mariamu na Yusufu walipolipokea lilikuwa ni neno la kushangaza, lilikuwa ni neno la ajabu machoni pao, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho hata siku hizi mna Google, si ndio? Ilikuwa hata ukigoogle kwamba inawezekana mwanamke kuchukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Google ingekwambia hakuna, haijawahi kutokea. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kweli jambo lilikuwa ni la ajabu, tofauti na wewe unavyolichukulia kirahisi. Mara nyingine tunasoma haya maandiko tunayachukulia tu kirahisi rahisi. Ili jambo lilikuwa ni la ajabu, na neno lolote ambalo linakujia kule kuwa ni la ajabu alikufanyi wewe ushindwe kupokea kile ambacho Mungu anakikusudia. Tunaona Mariamu na Yusufu, jambo hili japo lilikuwa ni gumu na lilikuwa ni la ajabu, lakini walilipokea. Mwisho wa siku walielewa. Baada ya maswali, unaona Mariamu anauliza, litawezekanaje jambo hili? Ni kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu. Kuna wakati hata wanafunzi wa Yesu walimuuliza swali kuhusu watu wanaookolewa. Yesu alipowaambia wakasema kama namna hii basi hakuna mtu atakayeokoka. Lakini Yesu akawaambia yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Jambo ambalo lilikuwa haliwezekani kwa Mariamu na kwa Yusufu, lakini kwa Mungu likawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo ambalo lilikuwa ni la ajabu machoni pao, lakini likawezekana. Ukisoma katika Zaburi ya 118, Zaburi ya 118 mstari ule wa 23 na 24 tunasoma hivi. Anasema hivi, neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Kwa sababu neno hili limetoka kwa Bwana, japo ni la ajabu machoni petu, lakini tunaona hii siku ndio siku ambayo Bwana ameifanya, nasi tutaifurahia na kuishangilia. Kama vile ilivyokuwa kwa Mariamu alipoijiwa na malaika mwenye habari njema ya kwamba yeye amepata neema ya kuliko mabikira wote waliokuwepo wakati ule, alifurahia na kuishangilia, japo lile jambo lilikuwa ni la ajabu machoni pake. Kwa hiyo kinachohitajika, haleluya, kwa neno lolote ambalo Mungu analileta, na Mungu wetu ni Mungu wa ajabu na mambo yake ni ya ajabu. Kama Mungu ni wa ajabu, mambo yake hayawezi yakawa rahisi rahisi. Mambo yake hayawezi yakawa madogo. Kama Mungu wetu ni mkubwa na mambo yake ni makubwa. Kama Mungu wetu ni wa kushangaza na mambo yake ni ya kushangaza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kinachohitajika tu hapo ni uthibitisho kama neno hilo limetoka kwa Bwana. Mtunga Zaburi anasema neno hili limetoka kwa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. 50.
Mwanzo 24 mstari wa 50 anasema, ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, wala sisi hatuwezi kukuambia neno jema wala baya. Tazama, huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue ukaende zako, awe mke wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema Bwana. Kama alivyosema Bwana. Na Mariamu kule anasema, na iwe kwangu, mimi ni mjakazi wako, na iwe kama ulivyosema, mimi ni mjakazi wako. Japo hili jambo halijaweza kutokea, lakini ninaamini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa swali hapo hata Mariamu ambalo alikuwa nalo na Yusufu, na unabii ambao tumesoma, tunaona yule ambaye alitungwa mimba tumboni mwa Mariamu ni Mungu. Si maandiko yako wazi, anasema Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya. Na tumeona hapo kwenye andiko letu la msingi anasema utamzaa mwana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Mwenye sifa ya kuokoa watu na dhambi zao anaweza akawa ni mwanadamu kweli? Haiwezekani. Ndio maana kwenye Ufunuo kule tumesoma Yohana alipoona akalia. Lakini akaambiwa usilie, kwa sababu yupo simba wa kabila la Yuda ameshinda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa swali kubwa hapa, inawezekanaje? Hili swali walikuwa nalo hata Mariamu na Yusufu, na hilo swali limeendelea kuwepo hata sasa hivi. Kuna ubishi unaoendelea, watu wanasema Yesu ni Mungu na wengine wanasema Yesu sio Mungu. Kuna watu ambao wanajiita Wakristo wanasema wanapoingia kwenye huo mjadala wanasema Yesu sio Mungu. Na kwenye nyaraka wanasema itakuja wakati watu watakapoyakataa yale mafundisho ya kweli yenye uzima, watamkana hata Bwana wao. Ndio neno linavyosema hivi. Kwa hiyo swali ni kwamba linaendelea, inawezekanaje Mungu akafanyika mwanadamu au Mungu akalinganishwa na mwanadamu? Kwa sababu hata watu tunaimba tunasema nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufananishwi. Sasa unaona watu inakuwa ni vigumu watu kuelewa tunaposema Yesu ni Mungu kwa sababu tu alifanyika mwanadamu. Na kama Mungu, wanaona hivyo kwa sababu gani? Wanaona kwamba Mungu hawezi kufananishwa na mwanadamu. Hata maandiko yanasema mwanadamu ni kitu gani hata umwangalie? Mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? Unaona? Lakini sasa wanachoshindwa kuelewa ni kwamba unajua hii Biblia unapoisoma kuna kanuni zake. Unatakiwa uisome hii Biblia kama vitabu vingine unavyovisoma, vitabu vingine vyovyote, kwa sababu ina maneno ya kawaida yasiyohitaji tafsiri, yaani maneno rahisi, sio maneno magumu ambayo hayahitaji tafsiri yoyote. Sasa Biblia hii pia ndio maana tunaambiwa usisome. Kanuni nyingine ya pili inasema usisome Biblia kama unavyosoma vitabu vingine, kwa sababu hii Biblia ina maneno magumu ambayo yanahitaji tafsiri.
Unaposoma kwenye Matendo ya Mitume unaona habari za yule towashi wa Kushi aliyetoka Yerusalemu kuabudu. Maandiko anasema akiwa na gombo lake la chuo alifungua kwenye kitabu cha nabii Isaya, Isaya 53, akawa anasoma. Lakini kwa sababu Isaya 53 maandiko yale yalikuwa na yanahitaji tafsiri, maandiko yale yalikuwa ni magumu, yanahitaji kupata tafsiri sahihi. Alikuwa anasoma tu lakini haelewi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa sababu Mungu aliona kiu ya toashi, kwa sababu alikuwa anasoma akimtafuta Mungu kwa moyo wake, maandiko yanasema Roho wa Mungu akamuongoza Filipo, akamwambia asogee karibu na lile gari. Na aliposogea karibu na lile gari, Roho wa Mungu akamwambia, hebu angalia huyu anafanya nini. Maandiko yanasema Filipo akaona kwamba huyu toashi wa Kushi anasoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 53. Na Roho Mtakatifu akamwambia, sogea karibu umuulize haya anayoyasoma yanamuelea, anayaelewa. Maandiko yanasema yule toashi alipoulizwa akawa na unyenyekevu, akawa tu muwazi na mkweli, akasema tu mimi haya mambo sielewi. Anasema ninawezaje kuelewa kama sijapata mtu wa kunifafanulia? Kwa sababu haya mambo ni magumu, ninahitaji nipate mtu wa kunifafanulia. Sasa shida iliyopo, kuna watu hawaelewi lakini wanajifanya wanaelewa. Kuna watu ni vipofu wa kiroho lakini wanajifanya wana macho ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Hawataki kunyenyekea ili wafundishwe. Na kwa sababu tayari wameshakuwa na mafundisho mengine potofu, hawataki kuyaacha na hawataki hata kuchunguza. Unajua, wewe ukiwa ni mtu mzima unajua jema na baya. Kwa hiyo unatakiwa kuchunguza. Unapochunguza hauna maana kwamba umeamini hicho kitu. Unachunguza ili uweze kujua, ufanye uamuzi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona katika maandiko sasa kuhusiana kwamba Yesu ni Mungu. Yesu kama ni Mungu, kwa nini tena awe mwanadamu? Lakini tunaona hapa maandiko yako wazi. Kwenye Yohana tumesoma, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Kwa hiyo kinachotangulia ni Mungu au mwanadamu? Kwa hiyo Yesu alikuwepo hata kabla. Sawa? Lakini tunaona baadaye akafanyika mwili kwa kusudi. Kusudi ambalo Mariamu aliambiwa na malaika. Amefanyika mwanadamu ili aweze kuwaokoa watu na dhambi zao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukweli wa kimaandiko au Biblia ukisoma vizuri, unajua tatizo la watu wanasoma Biblia nusu nusu. Wanachagua vifungu fulani ambavyo ndio wanataka wavitumie wao kwa manufaa yao, ndio wanavyovichukua. Lakini ukisoma Biblia yote na ukapata tafsiri sahihi, Biblia yote itakufafanulia, itakuonyesha kwa nini Yesu ni Mungu, kwa nini Yesu ni mwanadamu. Si maandiko yanasema akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo tunawezaje kujua Mungu amejidhihirisha kwa wanadamu? Jambo hili ni gumu, neno hili ni gumu na ni ajabu machoni pa watu. Lakini kuna maandiko yanasema, je, udongo au chungu kilichofinywangwa kwa udongo kina uwezo wa kumwambia mfinyanzi kwamba wewe kwa nini ulinifinyanga mimi kuwa chungu? Inawezekana? Kwa hiyo Mungu yeye anafanya kulingana na anavyoona. Na ndio maana hata wewe hakukuumba mjusi. Kwani angetaka kukuumba mjusi angeshindwa? Angetaka kukuumba sisimizi angeshindwa? Ni mapenzi yake. Amependa kukuumba wewe, alimuumba Adam na Hawa, lakini baadaye akasema si vema huyu mtu awe peke yake. Na Adamu akaridhika na kile ambacho Mungu alikifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na Mungu, maandiko yanasema hivi, Mungu ni roho. Sawa? Mungu ni roho. Hakuna mtu ambaye aliwahi kumwona Mungu. Na maandiko yanasema pia huwezi ukamwona Mungu ukaishi. Wana wa Israeli, si unakumbuka? Walimwambia Musa tunataka kumwona Mungu. Lakini kabla ya Mungu kuja, yale matetemeko tu akasema, mwambie asije. Kama ni namna hii hapana. Muombe huyo Mungu wako hatuhitaji kwa namna hii. Maandiko yanasema pia Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo kama Mungu, ninasema hivi nina maana gani? Kama Mungu angekuja kuokoa kama yeye alivyo, kama yeye alivyo, ina maana hilo zoezi la wokovu lisingefanikiwa. Lakini ndio maana unaona akaja, maandiko yanasema kwamba akafanyika nini? Mwili, akakaa kwetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kama Yesu asingefanyika mwili akawa mwanadamu kwa 100%, basi watu wangekuwa na udhuru wote juu ya ushindi wa Yesu. Wangesema Yesu alishinda kwa sababu ni Mungu, kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Lakini maandiko yanasema alipokuja ile kufanyika mwili, wanasema incarnation. Incarnation maana yake ni baada ya yeye kujitiisha. Yaani kitendo cha kujitiisha, yani akutumia ule uungu wake. Alipofanyika mwili akawa mwanadamu, akutumia ule uungu wake, bali alichofanya ni kile ambacho mwanadamu yeyote anaweza akafanya. Alichofanya ni kile ambacho Adamu wa kwanza alishindwa, yeye akafanya, kuonyesha kielelezo kwamba inawezekana. Na ndio maana maandiko yanasema Yesu hakushinda kwa sababu ni Mungu. Maandiko yanasema alipokuwa anaomba mbingu zikafunguka. Mbingu hazikufunguka kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Mbingu zilifunguka kwa sababu aliomba. Ukisoma kwenye Matendo anasema Paulo na Sila wakiwa gerezani nao waliomba. Na baada ya kuomba milango ya gereza, mbingu zikafunguka na milango ya gereza ikafunguka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuliweza kumwona Mungu kupitia nani? Yesu. Na ndio maana Yesu anafika mahali wale waliokuwa na wale maadui zake waliokuwa wanamfuata, anawaambia hivi, ni nani anayenishuhudia kwamba nina dhambi? Akakosekana.
Yesu akatuachia nini? Kielelezo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu tunaweza kumuona, kwa sababu huwezi kumuona kwa namna nyingine unayotaka au tunayotaka. Lakini Mungu anawakilishwa na wanadamu. Ndio maana Yesu siku ile ya mwisho atasema, na alikuwa na njaa mkanipa chakula, na alikuwa uchi mkanivika, na alikuwa mgonjwa mkaja kunitizama au mkaniletea dawa, nilikuwa mfungwa kifungoni mkaja kunitizama, mkaniletea na mahitaji, mkaniletea sabuni, mkaniletea mafuta na mahitaji mengine ambayo yangeweza kunisaidia katika mazingira hayo. Kwa hiyo unaona, tunamwona Mungu kupitia wanadamu. Yesu anasema mnapomtendea mmojawapo wadogo hao amenitendea mimi. Kwa hiyo ukisoma kwenye maandiko, kwenye Yohana tumesoma kwamba naye neno akafanyika mwili, neno ambaye ni Mungu akafanyika mwili, si ndio? Haleluya. Hilo ni andiko moja linalothibitisha kwamba Mungu anaweza kuonekana kwa umbo la kibinadamu. Lakini hilo unaweza kusema ni andiko la Agano Jipya ukalikataa. Lakini ukiangalia kwenye Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5, tunaona pia huko Mungu alionekana kwa umbo la kibinadamu. Tuko pamoja? Haleluya. Ngoja tusome hapo kidogo. Mwanzo 18:1-5. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema. Akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee. Iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hawa malaika, hawa watu watatu, Biblia inasema kwamba walikuja watu watatu. Sawa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Walikuja watu watatu, lakini maandiko yanasema, yanaanza na kusema kwamba Bwana akamtokea nani? Ibrahimu. Wale walikuwa ni watu watatu, lakini maandiko yanasema Bwana akamtokea nani? Ibrahimu. Yaani Mungu, neno unapoona neno Bwana hapo linamaanisha Mungu. Haleluya. Yaani Mungu akamtokea Ibrahimu kwa namna hiyo, kwa njia ya malaika. Kwa hiyo hawa watu watatu walikuwa ni malaika, lakini wamekuja kwa umbo la kibinadamu. Unajua malaika anaweza akabadilika kwa namna anavyoona. Sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini katika hawa watu watatu, mmoja wa wale watu watatu au malaika hao watatu, inawezekana kabisa ilikuwa ni udhihirisho wa Mungu. Yaani katika hao watatu mmoja alikuwa ni Mungu mwenyewe, ila kupunguza makali ili Ibrahimu asikimbie, ili Ibrahimu asitetemeke, akaja tu kama mwanadamu. Akaja katika umbo la kibinadamu. Mungu akaja katika umbo la kibinadamu. Na wengine wawili walikuwa ni malaika katika umbo la kibinadamu. Kwa hiyo tunaona pia Mungu anaonekana Kupitia kwa Yesu Kristo kwa umbo la kibinadamu. Ndio maana sasa kwenye Biblia, unajua watu wengine wanachanganya kama nilivyosema kwenye kusoma Biblia. Biblia ina maandiko au mistari inayomzungumzia Yesu kama Mungu, kama ambavyo tumesoma kwenye nini? Kwenye Injili ya Yohana. Lakini Biblia hii ina maandiko yanayomzungumzia Yesu kama mwanadamu. Sasa wale wasiojua Biblia, wanaoingia kichwa kichwa, anakufungulia mlango, anasema hapa, yeye anakuuliza swali kwanza la akiwa na lengo la kukuchallenge. Anakuambia Yesu ni Mungu au sio Mungu? Unasema Yesu ni Mungu. Anakupeleka kwenye andiko, Yesu alikuwa anaomba, akalia pale msalabani, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Au akalia akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa kama Yesu ni Mungu, anamuomba nani? Sasa hawajui lile andiko Yesu alikuwa anaomba kama mwanadamu. Kwa sababu Yesu alikuwa ni mwanadamu kwa 100%. Ndio maana anasema alifanyika nani? Mwili. Lakini pia alikuwa ni Mungu kwa 100%. Ndio maana kuna maandiko yanayomzungumzia Yesu kama Mungu. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, hakuna chochote kingine kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Lakini mstari wa 14 mambo yanabadilika. Anasema huyo huyo Mungu akavaa umbo la kibinadamu. Haleluya. Akazaliwa kama mimi na wewe tunavyozaliwa. Unajua wapotoshaji wanapotosha sana. Sehemu nyingine wanaweza kukufungulia mlango ule unaosema malaika alitumwa mwezi wa 6, malaika alitumwa. Sasa anakupigia mahesabu kwamba mtu anazaliwa miezi mingapi? Miezi 9. Lakini sasa ni kutokuwa na tafsiri sahihi. Yaani mtu anasoma tu analichukua neno kama lilivyo. Alafu shida yao ni kwamba wao wanasoma nusu nusu, wasomi yote. Na shida yao nyingine hawana Roho Mtakatifu. Unajua haya maandiko yanatambulika kwa Roho Mtakatifu. Kwenye Wakorintho anasema mambo ambayo jicho alikuyaona wala sikio alikuyasikia, mambo hayo Mungu amewafunulia wampendao, watu ambao wameokoka. Amewafunulia kupitia Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sasa mtu kama hana Roho Mtakatifu, haya mambo kwake, Biblia inasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni neno lenye nguvu ya Mungu, kwa sababu tunaona likitenda kazi katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe huu ni kwa ajili ya kukuandaa wewe ambaye umenisikiliza, kwamba sijui wewe una umri gani, lakini Christmas ngapi zimepita? Christmas ngapi zimepita na unasikia ujumbe wa ujio wa Masihi na hujaweza kunufaika? Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema kuna makundi matatu ya watu. Heri yako kama wewe ulishanufaika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ulishanufaika na upako wa Masihi, na upako huo unakusaidia kuendelea mbele. Heri yako wewe ambaye utaendelea kunufaika kipindi hiki cha Christmas ya mwaka huu, kama utanufaika. Swali hapa, kwa nini Masihi alishakuja na wewe bado uko miongoni mwa wale ambao wameshindwa kunufaika? Na nikwambie sasa, miongoni mwa watu ambao walishindwa kunufaika na ujio wa Masihi ni Wayahudi au Waisraeli. Ndio maana neema ikatuangukia sisi. Mtume Paulo anasema kwa sababu wao walikataa, ndipo hiyo neema. Mtume Paulo anasema kwamba kwa sababu ninyi mmekataa, lakini watu wengine wa mataifa wataokoka. Watahubiriwa hii injili ya ujio wa Masihi na wataokoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wengi kati ya watu watakaonyakuliwa kwenda mbinguni parapanda itakapolia ni watu wa mataifa na baadhi ya Wayahudi, kwa sababu wako pia Wayahudi waliomwamini, walioamini kwamba huyu ndiye Masihi. Lakini kuna wale wengine, maandiko ambayo tumeyasoma kwenye Yohana anasema alikuja kwao, ila walio wake hawakumpokea, hawakutambua ujio wake, wakaendelea kusubiri na kutarajia kwamba Masihi mwingine atakuja. Na mpaka sasa hivi kuna Wayahudi ambao wanatarajia kule, wanaomba, wanaendelea kulia wakisema kwamba Masihi atakuja. Lakini baada ya kanisa kunyakuliwa kutatokea dhiki kubwa hapa duniani, na kipindi cha neema kitakuwa kimeisha. Na kwenye ile dhiki kuu watakaofanikiwa kuokolewa ni Wayahudi peke yao, kwa sababu wao kwa asili yao walikuwa wanamfahamu Mungu aliye hai, Yahweh. Walikuwa wanamfahamu Mungu wa kweli. Na wakati wa dhiki kuu, maandiko yanasema mpinga Kristo atajifananisha na Mungu, kwa sababu alama yake ni ya 666. Ina maana atajifananisha na Mungu wa kweli, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema kwamba atafanya ishara ili kuwadanganya watu, hata kuagiza moto ushuke kutoka mbinguni. Atafanya miujiza mingi ya kubadilisha hali ya dunia hapa ya kiuchumi, ili yeye aonekana kama ni Mungu. Lakini wakati anafanya hivyo, maandiko yanasema ambao hawatakuwa tayari kupigwa chapa, hakutakuwa na kuuza wala kununua, mpaka ni kwa wale tu wenye chapa ya mpinga Kristo. Wakati hilo zoezi linaendelea, watu wa mataifa karibu wote ambao walibaki, ambao hawakuokoka kipindi cha neema, hawatakuwa na ujasiri wa kujua kwamba huyu ni shetani, sio Mungu. Kwa hiyo watapigwa chapa ya mpinga Kristo, hiyo chapa itawezesha kununua na kuuza. Lakini Wayahudi ambao wanamjua Mungu wa kweli, wao watakataa. Hawakunufaika na ujio wa Yesu, lakini Mungu anawapa neema kwa sababu damu ya Yesu Kristo inenayo mema ilimwagika kwa ajili ya dhambi zilizopita, dhambi zilizopo na dhambi zijao. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya Wayahudi pia, wale ambao walimkataa. Kwa hiyo Mungu anawapatia neema ya kipindi kingine, lakini sasa hivi sasa itabidi waweze kuamini kwa ukiri. Haleluya.
Amen.
Waweze kushinda Kwa ukiri wa maneno yao. Watu wengine wanasema watajiokoa kwa damu yao. Damu ya mwanadamu haiwezi kumwokoa mwanadamu. Hiyo ilishashindikana. Ni kutokuelewa vizuri maandiko. Damu ya Yesu itaendelea kufanya kazi hata wakati wa dhiki kuu. Na ndio maana sasa kwenye Ufunuo sura ile ya 12 mstari ule wa 11 tunasoma hivi. Maandiko yanasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Unajua kwenye hii kitabu hiki cha Ufunuo kuanzia sura ya 4, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuanzia sura ya 4 ni kanisa limeshanyakuliwa. Alipo tena hapa duniani. Ni mambo yatakayotokea baada ya kanisa kunyakuliwa. Ile sura ya 4 anasema, baada ya hayo naliona natazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kwako baada ya hayo. Sura ya kwanza mpaka ya 3 Yohana alikuwa anaonyeshwa mambo ya hapa duniani, lakini sasa anaambiwa panda huku nikuonyeshe mambo mengine. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunaposoma kwenye Ufunuo 12:11, katika mambo ambayo yatakuwa yametokea kule, tunaona hawa Wayahudi, anasema nao wakamshinda kwa damu ya nani? Unaona andiko linalokuambia kwamba ninalokuonyesha hapo kwamba hawatashinda kwa wao. Ni kweli watakatwa baada ya kukataa ile chapa ya mpinga Kristo, watakatwa kwa upanga. Kwa sababu wamekataa, watauawa. Na baada ya kuuawa kwa sababu ya neno la ushuhuda wao, yani watakataa. Watakataa, watasema hakuna, wewe sio Mungu. Sisi Mungu wetu tunamjua. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo tunamjua. Wewe sio Mungu, wewe unajifanya tu kuwa Mungu. Kwa hiyo hatutakuabudu, hatutakusujudia. Sasa ule uamuzi ambao watakuwa wameufanya utawasababisha wafanye nini? Wauawe. Lakini ushindi watakao kuwa wameupata ni kwa sababu tu ya damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo watamshinda mpinga Kristo kwa neno la ushuhuda wao na damu ya mwana kondoo. Wakati huo sasa, wenzangu na mie, watu wa mataifa, wao hawatakuwa na nafasi, kwa sababu kipindi cha neema kitakuwa kimepita. Kipindi hiki ambacho parapanda haijapigwa ndio kipindi cha watu kuingia. Ndio kipindi ambacho mwimbaji anasema liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Watapata nafasi katika kipindi hiki cha neema, sio vinginevyo. Parapanda tu itakapolia, lango litafungwa, kama wakati wa Nuhu, Mungu akafunga mlango, hakuna tena nafasi. Kwa hiyo unapopata nafasi ya jinsi hii unatakiwa kuitumia. Kwanza unatakiwa ujiulize, kwa nini Mungu ameruhusu wewe utapata neema tena ya kufikia Christmas hii? Kuna watu ambao walitarajia kufikia lakini hawajaweza kufikia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuvumilia kwake Mungu, anataka tu watu wote wafanye nini? Wafikirie toba. Christmas zimepita, miaka imepita, lakini wewe bado hujanufaika na ujio wa Masihi. Hujaona faida. Miaka zaidi ya 2000 iliyopita, ujumbe wa malaika ulimwambia Yusufu kwamba huyu Masihi atakayekuja ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Je, wewe umeokolewa na dhambi zako?
Au utapita tena na mwaka huu ukiendelea au ukishindwa kunufaika pamoja na kusherehekea. Unasherehekea nini sasa? Maana ya kusherehekea ni nini? Ndio maana kwa maandiko sehemu nyingine anasema niondolee sikukuu zenu. Mungu anasema hizo ni kelele. Mnaposherehekea hizo ni kelele machoni, masikioni mwangu. Kwa sababu mnasherehekea kama Herode alivyokuwa anasherehekea kuwaua watoto wasiokuwa na hatia. Mungu anasema niondoleeni kelele zenu. Lakini tunatakiwa kunufaika na ujio wa Yesu, kwa sababu Yesu ndiye mwenye upako wa kuvunja hata vile vifungo ambavyo vimetufunga, vifungo vya dhambi ambavyo vimetufunga. Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lango moja wazi ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Oh, lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hima ndugu, hima ndugu, tuingie lango halijafungwa, likifungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Oh, lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Mungu amefungua mlango wa mbinguni, uko wazi, kimbia upesi ukaingie, uhesabiwe uwe kondoo wake. Haleluya, haleluya. Ni wewe tu sasa kuweza kufungua mlango ili uweze kunufaika na ujio wa Yesu. Yesu Kristo tayari alishakuja na alishalipa gharama yote pale msalabani, na akasema hakuna aliye na upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Gharama ilishalipwa tayari. Ni wewe tu kukubali na kuamini ile kazi ya Yesu Kristo iliyofanywa pale msalabani, kwa kupigwa kwake, kuteswa kwake na kufa kwake na kufufuka kwake.
Sisi sote tumepona. Kinachohitajika tu ni kuamini. Neema ya Mungu ipo, inahitaji tu wewe kuamini. Inakuhitaji tu wewe uweze kuamini. Na siku ya leo, kulingana na somo letu, mwambie Yesu ya kwamba unahitaji kunufaika na ujio wake. Tunaona watu wengi walinufaika na ujio wa Yesu. Tunaona Yusufu mwenyewe alinufaika na ujio wa Yesu. Mariamu mwenyewe mama yake na Yesu alinufaika na ujio wa Yesu. Lakini pia watu wengine pia mitume wa Bwana waliweza kunufaika na ujio wa Yesu. Kina Petro waliweza kuokolewa. Sisi pia watu wa mataifa akiwemo Kornelio na wengine, baadhi yetu tumenufaika na ujio wa Yesu. Ni wakati wako sasa, wewe ambaye unajua kabisa hujaweza kunufaika na ujio wa Yesu, mwambie Yesu, naye anasikia. Yesu yuko mahali hapa na anaona moyo wako, anaona kiu yako, na atafanya hivyo kama alivyoona kiu ya yule towashi wa Kushi, kama alivyoona kiu ya Kornelio, atafanya kitu kwa ajili yako. Haijalishi uko mahali gani, popote unaposikia ujumbe huu, popote ambapo umefuatilia ujumbe huu, na kuhakikishia kwamba Yesu Kristo ambaye tumemthibitisha kwamba yeye ni Mungu mwenye sifa ya kuwa mahali popote, yupo hapo ulipo. Wewe amini tu na yeye atafanya kitu kwa ajili yako. Hebu omba maombi haya pamoja nami. Sema: Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo upendo wako ni wa ajabu. Jambo hili la kumtoa Yesu Kristo akaja hapa duniani, akafanyika mwili, akapata mateso ya msalaba, akafa na kufufuka siku ya tatu. Jambo hili ni la ajabu machoni petu. Pamoja na jambo hili kuwa la ajabu, lakini Mungu tunaamini ya kwamba wewe ndiwe uliyelifanya, kwa sababu umethibitisha katika neno lako. Nasi Bwana, kwa sababu tuna taarifa kamili za ujio wa Masihi, kwamba tayari Masihi alishakuja na akaokoa wengi wetu. Nasi Bwana tunamhitaji Masihi, tunahitaji kunufaika na yale yote, baraka zote za Masihi tunahitaji kunufaika nazo. Tunaamini kwa upya katika mwaka huu tunapokumbuka tukio kubwa la ujio wa Masihi, usitupite Mwokozi, usitupite Mwokozi, kwa sababu ni wewe tu uwezaye kutuokoa sisi na dhambi zetu. Ulikuja kwa kusudi hilo, ulidhihirishwa kwa kusudi hilo, ili uzivunje na kuharibu kazi za Ibilisi. Haribu sasa kazi za Ibilisi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika maisha yangu kazi zote za Ibilisi ninaziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mishale yote ya yule adui inayoelekezwa kwangu ikapate kushindwa katika jina la Yesu. Mishale ya magonjwa ikapate kushindwa katika jina la Yesu. Mungu mwema, nisaidie. Ninaamini ujio wako katika jina la Yesu. Hakuna mwokozi mwingine isipokuwa ni wewe. Hakuna wokovu mwingine isipokuwa ni ule unaotoka kwako. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu isipokuwa ni jina la Yesu Kristo, na ndilo ambalo tunaliitia.
Kama vile neno lako linavyosema ya kwamba kila atakayeliitia jina lako ataokolewa. Nami Bwana naamini ya kwamba umeniokoa, umeniponya, umenikomboa katika jina la Yesu. Utukufu na heshima zina wewe Mungu wetu. Tumshangilie Mungu zaidi. Shangilie Mungu zaidi na zaidi. Shangilie Mungu zaidi na zaidi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tawatakia baraka za Bwana. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele, na Mungu atubariki. Haleluya. Shangilie.